Abundu ano bandu babatabukha, babandu bawunya bechanga ano. Omundu omusafi ano sekechawo ta. Ano bandu banyaha, bandu babecha khu Yesu nibabola bali Yesu nekule ngubo yange busanga nefwana mbukule busanga nendi. Bwana asifiwe. Watu ambao wamechoka wanakuja hapa, watu waliotumiwa na wachungaji vibaya wakawa wanachukuliwa pesa yao, mtu akiwaambia leta nipatie pesa nikubariki. Wale watu wanakuja hapa na wanakutana na Yesu ambaye hahukumu mtu yeyote. Bwana asifiwe. Yesu ambaye afanye biashara kama mwanadamu. Bali shilingi 500 nyakwe chikhabi. Yesu mwene yali abundu andi ano saliyo. Ile Yesu ambaye yuko hapa ni Yesu ambaye unakuja tu jinsi ulivyo. Na unapokuja mbele zake unaelewa ya kwamba nimesimama mbele ya mfalme. Wewe mwenyewe unajielewa na anakuonenea na Roho Mtakatifu. Na wewe unakuja vile umenenewa. Bwana asifiwe. Kuja tu vile umenenewa. Na hata kama nimekupata tu hapa ukifanya kitu na nisikie kwamba nitakaa katika kiti cha hukumu na nikuhukumu, ukikuja hapa ujue tu ya kwamba hautahukumiwa. Kwa hivyo hapa ni watu ambao ni wakomavu. Watu hata kama mwende mwambie hata malaya wanapiga umalaya. Wakuja hapa hata nikimwona amefanya umalaya siongei. Mimi nikimwona tu mimi nanyamaza tu siongei ati wewe nilikuona malaya. Siwezi nikaongea. Hata mtu kama ameenda ati amelewa na nimekupata kwa bar. Siwezi kuja hapo kanisa nianze pombe. But naongea kuhusu pombe sasa nimekuona na kuhubiri. We don't hubiri people here. We don't. It's not our, hiyo sio yetu. Tunaelewa viwango vyetu. Bwana asifiwe. Na tuna respect our boundaries. We know some things are not for us. We don't go there. We don't bother. Na mtu ambaye mwenyewe anaendelea na vitu vibaya, mwenyewe vinamharibu na vinamwangamiza. Na mmeona wengi wakiangamizwa. Walikuja wakasikia na wakafanya mchezo na wakaangamia peke yao. Na hata hatujawahi kusema ati tunawahubiri hapa sasa tunawafanya topic. No, we don't do that. Because we have too much. We have a lot of poverty. Kuna vitu mingi vinasumbua. Tunataka kushughulika na mambo ambayo yatatusaidia, yatatusongesha mbele. Hatuna time na wajinga. Bwana asifiwe. Ukiwa mjinga wewe utaenda peke yako. Tumenunulia watu hapo mabiblia, tumepeleka watu hapo kwa Bible school, tumesponsor watu kufanya vitu na wakaenda, na hata hakuna haja. Hata nikiwapata, nimepata mwingine akafikiria nitamkumbusha na nikamwambia na Mungu anakupenda sana na ninakupenda pia katika jina la Yesu. Enda na ubarikiwe. Si kuongea hata ili nilimfanyia. We don't do that because judging is not our portion. Bwana asifiwe. Letu ni kuwapenda watu. Mungu mwenyewe ana hiyo nafasi ya kuhukumu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mtaturuhusu sisi tuende huko Eldoret, tunaenda kuongea na huyo mama, tunaenda kuimba na yeye, na tutataka ya kwamba akuja Param wakati fulani atuone, na wakati anakuja hatutaruhusu hao.